Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kinachokufanya uwe bora kuliko wengine sio ukubwa wa elimu au wingi wa fedha, hapana. Ni uwezo wa kuziona fursa na kuzitumia kwa haraka na uwezo wa kukutana na changamoto na kuzitatua kwa haraka. Maneno haya unaweza ukayaona ya kawaida sana, lakini ni maneno ambayo yanakugusa wewe kijana Mtanzania, wewe kijana mpambanaji, wewe kijana usiokata tamaa, lakini pia ni wewe kijana ambaye unakata tamaa. Ni maneno ambayo yameandikwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Abi1_thebest, mwanetu ambaye amekuwa akitumia fursa kuwapa elimu vijana kupitia mtandao huo wa Instagram. Sasa Abi1_thebest ameendelea na ujumbe wake kwa kuandika kama ifuatavyo. Kuna muda unaweza ukajiuliza kwa nini Diamond Platnumz anaweza simama mbele za watu na akasema kama mnasubiri nishuke, sitashuka leo wala kesho. Au kwa nini @BabuTale akamtagi anaweza simama mbele za watu akasema anayetaka hashtag WCB ishuke atashuka yeye. Na unadhani kwa nini @Salam_SK akamtagi anajamini sana? Nyuma ya pazia hawa watu wanafanya mambo makubwa sana. Ukiwaza Babu Tale aliyesimamisha Tip Top enzi hizo, ukawaza Mkubwa Fella TMK aliyeisimamisha TMK na Mkubwa na wanawe, uje kumuunganisha @Salam_SK anayejua soko la kimataifa vizuri la muziki na marketing yake, wakutana na kijana mwenye njaa ya mafanikio na ubunifu kama Diamond Platnumz. Huwezi shangaa kwa nini wanajiamini sana. Huu utambulisho wa Mbosso ndani ya WCB kuna mengi ya kujifunza. Msanii wa Kenya anaitwa Real Shinski akitumia hivyo Instagram, bila shaka alikuwa anamzungumzia Nyashinski kutokea huko Kenya, anayetamba na wimbo wa Malaika. Huyu jamaa alipata shida sana kutoka sababu ya kuomba kiasi kikubwa cha fedha. Alipotaka kutambulisha nyimbo zake, vituo vikubwa vilitaka hela, akashindwa. Bahati nzuri mwanamke wake ana fedha, wakaamua kujikita kwenye media ndogo za mikoani na kutambulisha kazi kwa matamasha ya mtaani. Ukweli mafanikio yalikuwa makubwa. Leo Real Shinski, media kubwa zinaomba zenyewe nafasi ya mahojiano na kucheza kazi zake. Leo WCB wanamtambulisha Mbosso kistar na kimtaa, njia ambayo lazima wafanikiwe. Mbosso alimwanzisha kistar pale Regency akitambulishwa, baada ya hapo amerudishwa mtaani, kapelekwa Mwembe Yanga mtaani kwa Masela, ambapo muziki wake ndo umekuwa wapenzi. Baada ya hapo anafanya media tour kwa media za mikoani, sehemu ambazo kuna mashabiki wengi wenye mapenzi ya dhati na msanii, lakini wamekuwa wanakosa fursa hizo. Ila Mbosso amewezeshwa unyenyekevu kwa mashabiki, connection yake na mashabiki anapokuwa jukwani ni kubwa sana, na hiyo ndo silaha kubwa ya msanii. Abi1, ujumbe ulikuwa ni mrefu sana, lakini akamalizia na maneno yenye herufi kubwa kama kawaida yake akiandika, naamini hili ni funzo kwa wasanii na lebo zingine kuwa sio kila mara ni vyema kulalamika watu fulani wanatubania, bali mnatakiwa kuwa na plan B, kuwa mkibaniwa mtatumia njia gani. Wasanii jifunzeni, akamaliza hivyo. Sasa hii inawahusu wasanii wote. Wewe kama kijana ambaye una ndoto za kutusua kimuziki, kisanaa, naamini maneno haya ni ujumbe mzuri sana, na mfano haya ambao umetumika ni wa WCB akimzungumzia sana Mbosso, lakini amemgusia mwanamuziki kutokea kule Kenya Nyashinski ambaye anafanya vizuri sana na vibao vyake mbalimbali ikiwepo Malaika, Nakupenda Malaika. Unaikumbuka eh? Asante sana. Niguse Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Instagram, Twitter anatumia Hamad Rashid _HD, Facebook Hamad Rashid HD. Tukutane kazini.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.